Aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya soka humu nchini na kocha wa klabu cha Tusker Robert Matano ametoa wito kwa Wizara ya Michezo kuwahusisha wachezaji katika usimamizi wa soka humu nchini. Akizungumza baada ya mazoezi ya leo katika uwanja wa City, Matano pia aliwamiminia sifa wachezaji wanaojitokeza kwa mazoezi.
Matano alielezea kuwa utendakazi duni wa mashirikisho humu nchini unasuasua kwa kukosa kuwachagua viongozi ambao wanafahamu changamoto wanazopitia wachezaji, jambo ambalo linawakatisha tamaa wana michezo. Alitoa wito kuwashirikisha wachezaji waliostaafu kwenye uongozi, kwani itakuwa ni mojawapo ya njia za kutatua mashida yanayoathiri mchezo humu nchini.
Everything has its own time. This is our time to come together. It has been very difficult to come together, but we have seen what was happening around us in football, and we are seeing that we can try to solve this problem of football because we are in football.
Maneno yake yaliungwa mkono na Twaha Mubak aliyeelezea kuwa wanamichezo wamefunguka macho na watachagua viongozi kulingana na utendakazi wao. Twaha alielezea hayo wakati wa mazoezi ya wachezaji wa Harambee Stars waliostaafu wanaojiandaa kwa mechi mbili za kirafiki dhidi ya wachezaji wa timu ya Uganda waliostaafu, huku akiwakabidhi udhamini wa shilingi 200,000.
Nafikiri sisi tumetaka kushikana na hawa ma legends kwa sababu tuna imani wao ndio wataweza kuinua mpira wa Kenya. Wana uwezo, wana ujuzi. Kuna players ambao hata wamecheza professional na ile experience yao na ujuzi wao inahitajika ku build mpira wetu.
Mechi hizo za kirafiki zitachezwa jijini Kampala tarehe 26 na tarehe 30 mwezi huu. Wakati huo huo, mashindano ya kila mwaka ya soka ya Kothbiro yalifanyika leo ambapo wenyeji United walicheza na wenyeji Youth, huku Borussia wakimenyana na Biafra Kamaliza.
Kwa kota inafaa kwa next week, tukiangalia last 16 za hii Saturday, lakini tumeangalia tunaweza iweka next weekend ama next hiyo weekend hiyo ingine. Finali bado hatujaamua, italingana kulingana vile tumepanga logistics na pia vile availability wa guest wetu.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.